Haki huinua dayosisi. Kuna uhusiano wa haki na nchi. Watu wangu wakitubu, wakinyenyekea, wakakaa sawa, nitaiponya nchi yao na magonjwa yao yote. Nyakati wa Pili 7:14. Nyakati wa Pili 7:14. Kuna uhusiano wa haki na ardhi, mazao, kama nilivyosema, mazao. Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa, mimi huwa sina uwezo mkubwa sana wa miujiza, lakini nikitokea nimefanya muujiza mmoja huwa nashuhudia kila dayosisi ninayoalikwa, ila uwezo wa miujiza sina. Siku moja nimeenda kuombea mtu alikuwa ameugua mapepo. Nilipofika tukamsalimia kama ndugu, baadaye tukamwambia tuombe. Akasema mimi nimeshaombewa na mchungaji wa TAG. Wakati mimi nilikuwa msaidizi wa askofu. Sitaki msaidizi wa askofu wa KKKT aniombee. Nikajua tayari pepo alijatoka. Kwa dalili hii nikamwambia basi mimi sina uwezo kama yule wa TAG, ila naomba tu nimshukuru Mungu. Tukaanza kuimba nyimbo zetu hizi ambazo mnazidharau sana, lakini zina upako. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Tukaimba ule wimbo kaisha. Tukaja wimbo wa pili. Mwamba wangu wa kale, kwako ninajificha, majina damu yako toka mavuni mwako, ziwe dawa ya dhambi. Tukaimba ukaisha. Tukaja wimbo wa tatu. Mganga wetu karibu, ashindi na uchawi, upendo hakutufia ni dawa yake. Tulipoanza kuimba imbeni na tulipoanza tu ile kuimba ile chorus, akasema tumetoka Tanga, Lushoto, wewe hii ha. Yaani katika uchungaji wangu wa miaka 22 nimewahi kutoa pepo moja tu hilo. Sasa lile pepo baba mkuu wa kanisa, nilienda mimi, baba yangu, mama yangu na wadogo zangu wawili. Likataka kunirukia linipige. Sasa nikaona, unajua unapoomba, omba kwa roho, omba na kwa. Nikaona hapa itaandikwa kwenye Nipashe, msaidizi wa askofu wa Singida apigwa na pepo. Nikaruka hivi, nikamwambia wadogo zangu, mshikeni ili niombe vizuri. Mshikeni kwanza. Na ninyi mwe makini wachungaji na walokole. Sio kila maombi ufumbe macho. Haki ni wito. Yaani kama unavyoitwa kuwa askofu, msaidizi, mchungaji, mjumbe, hata kufanya haki ni wito. Haki ni lengo la Mungu. Lengo.
Ni kilele cha utu wema. Kilele, lengo, piki, wito. Haki ni tabia ya milele, sio hivyo ndio, ni kitu cha milele. Is a treasure. Haki ni kitu cha milele, kilele, lengo, wito. Haki ni tabia ya Mungu na watendao haki ni wa Mungu. Sio kitu kidogo tunaongea hapa leo. Jambo la milele, wito, kilele, mbele ni ya Mungu na watendao haki ni wa Mungu. Haki ni tabia ya Mungu. Isaya 42:6. Isaya 42:6. Bwana asifiwe. Haki katika Yesu, Warumi 3:22 hadi 28. Haki katika Yesu, Warumi 3:22 hadi 28. Hivyo basi, unaona ninavyoivuta hiyo, hivyo basi, nataka mwenyekiti arudi. Hivyo basi, kama una Yesu, hii ni muhimu kidogo. Kama una Yesu, tuone haki kwako.
Unaoitwa Women Power, unaoshughulika na wanawake wanaoishi katika mazingira magumu, mfano wanaokwenda kwenye kilabu za usiku na maeneo yanayoegeshwa malori mengi katika barabara kuu kama vile Lugoba, Chalinze, Ndaula, Ngerengere, Mikese, Morogoro mjini, Mikumi na Dumila. Tumeanzisha huduma hiyo katika maeneo ya mji wa mjini Morogoro mjini, ambapo hadi sasa kuna zaidi ya wanawake 20 wanaohudumiwa ukilinganisha na wanawake watano tulioanza nao. Vile vile mradi huu tumeanzisha huko Ngerengere. Ni imani yangu kuwa watakaopokea kijiti wataendelea kuanzisha maeneo mengine zaidi. Idadi ya wanawake hawa itaonyeshwa katika taarifa ya idara ya wanawake na watoto. Felem Evangelical Mission pia inasaidia kupiga vita ndoa za utotoni, na kwa sasa wameanzisha programu ya kuwasomesha watoto wa kike kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, na baadhi ya hao waliosaidiwa katika elimu ya juu wamesaidiwa katika elimu ya juu ya vyuo vikuu. Dayosisi na mahusiano pia na Evangelical Lutheran Church in America, Arkansas na Oklahoma Synod, ambao walitusaidia katika kipindi fulani kulipa hata mishahara ya watumishi wanaoishi katika maeneo ya misioni. Tulsa, Oklahoma, ambao wako kwenye mkutano huu, wanatusaidia kusomesha watumishi, kulipa posho kwa watumishi wanaoishi katika maeneo ya misioni na wanajenga makanisa ya maeneo ya vijijini huko. 10 zipo na dayosisi jirani tangu tulipoanzisha dayosisi ya Morogoro, kama vile usharika wa Gairo unaolelewa na dayosisi ya Dodoma na usharika wa Ruaha unaolelewa na dayosisi ya Ulanga Kilombero. Pia dayosisi ya Morogoro ilianzisha sharika mitaa mipya katika maeneo ya dayosisi ya Kaskazini Mashariki baada ya dayosisi hiyo kuridhia tuendelee kulea na kukuza maeneo hayo ya dayosisi ya Kaskazini. Tulinunua eneo kule Miono, dayosisi ya Kaskazini ilinunua eneo kule Miono ndani ya dayosisi yetu na kufungua kituo cha diakonia, na wote hawa tunashirikiana nao vizuri. Nasema haya ili kesho na kesho kutwa tusije tukaona tumeingiliwa na kuanza kudai ni mali za dayosisi yetu. Mtu yeyote angeweza kununua eneo lolote na kuanzisha chochote, maana mwenye ardhi ni serikali. Hata hivyo, huduma inayoanzishwa ndani yetu Ni sisi tulio katika eneo la mradi tutakaonufaika zaidi kuliko yule aliyeanzisha. Ipo miradi nyingine ambayo ipo kwenye mipango ya kuanzishwa na maandalizi ya kuanzisha yamekamilika. Hii ni pamoja na ujenzi wa ofisi kuu ya diocese ambayo ilichukua muda mrefu kupima eneo la ujenzi, kutafuta hati miliki na kuweka mipaka katika eneo hilo ambapo limepakana na usharika wa Kihonda na kituo cha wanawake cha Kimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Nawasilisha. Mungu awabariki.
Asante sana. Na endapo kuna jambo lolote la kuuliza au kuongezea, wakati ndio huu. Upande huu wa kulia, upande wa katikati, upande huu, vinginevyo hotuba hiyo iko very clear. Mungu awabariki sana. Asante sana Baba Askofu, wajumbe wameipokea vizuri taarifa yako. Aha. Waite hapa kwanza Bwana Paulo Thomas aje hapa na Bwana Raymond Dunia aje hapa. Samahani, naomba kurudia tena. Naomba nimuite Mchungaji Paulo Thomas na Mchungaji Raymond Dunia na Mchungaji George Pindua waje hapa mbele. Raymond Dunia amepata kura 13. Mchungaji Paulo Thomas amepata kura 57. Mchungaji Dr. George Pindua amepata kura 137. Na hivyo nina kila sababu ya kumtangaza Mchungaji Daktari George Pindua kuwa labda kabla ya hapo tuwapigie matatu kwa pamoja kwanza. Kutokana na matokeo haya, kwa nafasi niliyopewa na Mungu na kwa niaba ya kanisa, ninamtangaza Mchungaji Dr. George Pindua kuwa askofu mteule. Na sasa ninaomba meza hii tu nimeruhusu wakapita, mashangilio mengine yataendelea baadaye, na pia hawa wanaopiga mkuu wa pili wa tisa katika raundi hii ya pili wamefanikiwa kumpata msaidizi wa askofu mteule. Kura moja imeharibika, lakini sio ya Malekela. Namtetea. Kura moja imeharibika, na kuharibika kwake nadhani sijui huyu mtu atakuwa alipitiwa nadhani eti ya kuandika kituko chochote, lakini ndio hivyo. Na tumepata 2/3, na tunajua 2/3 ni 137. Sasa Mchungaji Paulo Thomas amepata kura 67. Mchungaji Peter Makala amepata kura 139. Ninaomba hawa wawili waje hapa. Mchungaji Paulo Thomas.
Askofu Jacob Mameo Ole Paulo ambaye mwenzangu alikibeba miaka 18. Najua amepita katika mengi, lakini pia ninamshukuru na kumpongeza sana kwa kumaliza salama. Hongera sana. Mheshimiwa Baba Askofu Mameo, tunaongezewa sisi tulio wachungaji wa Dayosisi ya Morogoro, tunaongezewa watumishi wengine wa kuwalea. Baba Askofu Mameo pamoja na Dini Emmanuel Tengeneza sasa wanaingia katika kundi la sisi kuwalea, maana wao ni wazee sasa, na kama ni wazee, sisi tuna wajibu mkubwa wa kuangalia kwa umakini ili wasijikwae. Na sisi tunawahakikishia kama watumishi wenzenu tulioko katika shamba hili hili, tutawaangalia kwa umakini zaidi. Na tunajua sio kwamba mmestaafu mmechoka, bado mna nguvu. Mahali pengine tutawaagiza wazee mtusaidie hapa. Basi tukiwaambia mwende mzee, mkubali mwende tu. Mkubali kwenda. Lakini mwisho, kabla mwisho kabisa niseme hivi, ndugu zangu, ninakipokea kijiti hiki kwa unyenyekevu. Mimi niliye mtumwa wenu wachungaji, naomba kazi yetu tuliopewa ni kuhakikisha kuijenga Dayosisi ya Morogoro kwa kushirikiana na wajumbe wote wa mkutano mkuu huu. Wajibu wetu ni kuijenga. Alipoishia Baba Askofu Mameo, sisi kazi yetu ni kuendeleza. Na kwa njia hiyo tukishikamana kwa pamoja, hakika tutajenga kitu kizuri sana. Lakini pia wajumbe wa halmashauri kuu ambaye mmeingia, mimi naomba ifikie mahali taasisi hii ambayo tumewekwa ina malengo. Ina malengo. Na kama imewekwa kwenye malengo, tutakapokutana tudaiwe taasisi inatudai nini, ili tudaiane kazi kwamba umefikia hapa, hukufikia hapa, basi tuone turekebishe kwa pamoja. Nguvu hii inahitaji ushirikiano wa pamoja, wachungaji, wainjilisti, parish workers, wazee wa kanisa na Wakristo kwa ujumla wetu. Tunachojenga, tunajenga cha Dayosisi ya Morogoro, hakitakuwa cha mtu awaye yote, ili heshima na utukufu aweze kupewa Mungu juu mbinguni. Lakini wale wenzangu wote tulipata nafasi kusimama hapa, tulitajwa kwa majina, ionekane kwamba hata kama idadi ya kura hazikuwa nyingi, lakini hazijatuondolea utumishi wetu. Sisi wote ni wachungaji, kazi yetu kubwa ni kwenda kupambana na huyo ibilisi shetani. Kwa hiyo tusimruhusu shetani aingilie katikati yetu, asitugawe. Na kwa sababu mimi sasa ndio ninapewa jukumu hili la kupokea kijiti, nitahakikisha kwamba ninyi pamoja na mimi tuwe na sauti moja, na kila mtu amheshimu mwenzake, aliye mdogo, aliye mkubwa, na kila mtu atambue kipawa cha mwenzake, ili tujenge mwili wa Kristo. Msiogope, tuko pamoja nasi. Mdogo wangu huyu, naomba usimame tafadhali. Wake nimemfungishia ndoa huyu. Kwa hiyo niseme hapa, mmenipa mtu tutakayefanya kazi kwa pamoja, na wale wenzangu wote wakuu wa majimbo watakaoteuliwa, wachungaji wote, kazi yetu hiyo moja tu, kuijenga Dayosisi ya Morogoro. Asanteni sana. Nirudie kusema asante sana mkuu wa kanisa, asante sana baba askofu kwa heshima hii tuliyopewa na Mungu, tuwe watumwa kati ya wachungaji wengi wa Dayosisi ya Morogoro. Asanteni sana.
Lakini bila kusahau kumtaja katibu mkuu wa dayosisi, amefanya kazi usiku na mchana. Yeye huwa anamtania kwa sababu ni watoto wetu hawa Nyarukuru, lakini pamoja na dada yetu Ayo. Ninajua kuandaa mikutano sio jambo dogo, kila mtu anakuja na tabia zake, lakini kwa kusanya watu kwa pamoja sio jambo dogo. Ninaomba kama kulikuwa na mapungufu yoyote katika mkutano, basi wewe yaache, tuende tuanze safari mpya.
Bwana asifiwe. Lakini pia niwaombe wana Morogoro, katika kipindi hiki sio kipindi cha kuingia katika mizaha, ni kipindi sisi Wakristo kuingia katika maombi, kuiombea nchi, kuombea amani, kuombea umoja wa kitaifa, lakini zaidi pia tusisahau kuliombea kanisa. Hayo ndio mambo yangu matatu nitaka kuyasema wana Morogoro. Msijisikie kuchelewa, lakini pia msijisikie kufika. Endeleeni kujifunza, Mungu atawawezesha sana. Nashukuru pia wale ambao tumeshirikiana nao sana, maaskofu, na wakati naongea na waomba mfike hapa mbele ili mpige picha pamoja na wateule. Itakuwa kwa sababu huko mikoani.